Nawashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Nawapongeza vijana wenzangu hawa waliotuonyesha umuhimu wa kutunza miundombinu hii ya umeme. Hongereni sana kwa igizo zuri. Kwa kweli mmetuelimisha na mmetupa tahadhari ya kutumia hii miundombinu ambayo ni ya hatari na kuitunza pia. Ujua ngarunge mundu soko avo gunama huwa ugirina achelo anguzo mundu watenda morova. Sasa ni hatari sana hii, pia haifai. Tulinde na tutunze miundombinu hii. Ndugu zangu, leo tumekuja rasmi kwenye kijiji chetu, rasmi kabisa kwa ajili ya kuwasha umeme. Ziara ya kata ya Mrama ni lini bwana? Tarehe 18, si ndio katibu eh? Itamka ipo au haipo? Ipo. Lakini kwa kuwa tumesalimiana leo, si haina haja ya kuja tena eh? Sasa tunayazungumza yote leo eh? Kujokhonde eh? Sasa leo tumekuja rasmi na maalum kwa ajili ya kuwasha umeme. Na mimi ndugu zangu wanaitamka, mwenyekiti wetu alikuwa ananisumbua sana. Ugonkobea simu mukhali mwe yamba ndoni urigera ule umeme ava chumo gule kiese bebe girenda bagirwanya la buriera umeme maana yo ndoni. Mula baba tulea wangu kadetende kazi wa. Kumbe nye ndio namujo musumbua eh? Kumbe wabaya ni nyie, mimi nilikuwa najua ni yeye. Eh? Nashukuru sana. Wabaya lakini wazuri. Si ndio wabaya kutaka maendeleo? Kwa hiyo ninawapongeza sana wanaitamka leo kwa kuwasha umeme. Hongereni sana. Na mimi najisikia fahari kwamba leo nyumbani tunaenda kuwasha umeme. Hii leo itakuwa ni tukio kwa wilaya yetu, kwa jimbo letu lenye vijiji 84. Leo ndio tunahitimisha giza. Tunasema giza kwa heri Singida Kaskazini. Vijiji vyote sasa 84 vimefikiwa na nuru ya umeme. Na hapo nitoe wito. Mwenyekiti wa kijiji, kuna maeneo umeme unafika nguzo ni, yani nguzo ya ni kushusha waya tu, mtu haivuti umeme, haingizi umeme. Anashindwa kufanya wiring hata mwango tu na kuingiza umeme nyumbani. Hii ni aibu. Alafu pia inakuwa kama ni dharau. Gharama zote amezitaja bilioni ngapi? 30? Bilioni 31 ametaja ndugu yangu, na niliwatambua pia hata kwenye utambulisho. Usifikiri kwamba sijawatambua, sikusema sikuwa nimewaona. Najua tuko pamoja. Mnisamehe. Amesema vizuri sana ndugu yetu ambaye ni coordinator mratibu wa umeme kwenye jimbo letu wa REA. Zimetumika shilingi bilioni 31. Bilioni 31 hapo utachukua jengo la halmashauri ili hapa ghorofa hapa, utachukua hospitali ya wilaya, utachukua miradi yote iliyopo, si ya shule, ya afya, ya nini, haifiki hiyo bilioni 31. Zimemwagwa kwenye umeme. Alafu sisi leo nguzo imesimama hapa, hatuingizi umeme ndani. Hiyo sio dharau. Natoa rai na ninawaomba sana ndugu zangu, hii nuru iliyofika kwenye kijiji chetu naomba tuitumie, naomba tunufaike nayo, tuvute umeme tuingize kwenye majumba yetu. Na hiki kipindi cha kuwasha ndio kipindi kizuri cha wewe kukitumia, kwa sababu hutapata usumbufu, utaingiza bure. Lakini ukisubiri waondoke hawa watu wa REA alafu uje TANESCO ndio waje wakuingizie ile ya kufanya kutuma maombi kule, usumbufu utakaopata sio wa nchi hii. Utachukua muda mrefu na pengine itakuongezea na gharama. Kwa hiyo ninawaomba sana tutumie hii fursa sasa hivi wakiwa wapo wanawasha. Hii ni program ya kuwasha inaenda muda gani?
Program ya kuwasha ishaanza.
Itaenda paka
Itaendelea mpaka tutapokamilisha scope yote.
How long? Muda gani yani?
At least a month, mwezi. Mwezi.
Ndani ya mwezi mmoja itakuwa ni zoezi la kuwasha.
Kwa hiyo tujitahidi, kama hujafanya wiring, ufanye wiring ili uingiziwe umeme nyumbani kwako. Usipofanya hivyo ukaisha huo muda, wewe kuja kuanza kufuatilia kwenda kule TANESCO, mzee, sio hiyo biashara itakuwa ngumu.